Miaka ya nyuma sana nilipokuwa kijijini kwetu, nilipata kahela kadogo. Kabla hata sijajenga nyumba yangu, nilidhamiria nitamjengea mama yangu mzazi kajumba, kwa sababu mimi kwa sehemu kubwa nililelewa na mama. Nimemwona mama akihangaika sana kutulea sana, akifanya vibarua. Sitasahau wakati fulani ilitokea njaa, tumeenda huku bangaiza bangaiza, tukapata kandizi fulani kadogo sana. Sasa watoto ni wengi, mama akatupakulia kila mtu sehemu yake, yeye akabakia na sehemu ndogo sana. Sasa akajifanya, yani akala kidogo tu akajifanya ameshiba, ametuachia. Lakini mimi wakati wa akili zilikuwa zinaanza kuingia ingia, nikajua mama hajashiba, ametuachia sisi. Na mimi mwenyewe nikala sijashiba, nikaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nilipopata maisha kidogo nilikuwa namkumbuka, lakini kabla sijaokoka sikuweza, yani sikuweza kufanya. Nakumbuka wema, nakumbuka mama, lakini sikuweza kufanya wema, kumlipa. Mungu akanisaidia nikaokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiokoka akili inarejea. Sema ukiokoka akili inarejea. Kwa hiyo nikaenda nyumbani nikaanzisha ujenzi. Sasa kulikuwa na kijana mmoja ambaye mimi sitasahau. Unajua ujenzi wa kule hakuna magari, hakuna nini, watu wanabeba vitu kwa. Sasa yeye alitengeneza mkokoteni wake wa mbao na magurudumu ya mbao. Kwa hiyo unaweza ukaona na sio anasukumwa na ng'ombe, anasukuma mwenyewe. Kwa hiyo unaona analeta matofali, analeta mchanga kwa mkokoteni wake mwenyewe. Unaona anatumia nguvu nyingi, jasho. Sasa siku moja nilipokuwa ninaongea naye, kwa bahati mbaya tu nikatamka neno la Kiingereza. Unajua kwa kijijini mtu unatakiwa uwe mnyenyekevu, si ndio jamani eh? Usirudi na Viingereza vingi kijijini kule. Sasa nikaropoka neno la Kiingereza, nikashangaa kajamaa kakanijibu kwa ufasaha kabisa. Na nilipoanza kuongea naye kwa Kiingereza sasa tukawa tunawasiliana vizuri tu. Mimi nikashangaa, hivi dogo ni nini? Akanipa story yake iliyorarua moyo wangu. Anasema, baba, mimi nilifaulu darasa la 7, tena nilifaulu kwa kiwango cha juu sana. Nikachaguliwa kwenda seminari, shule ya seminari kule Kwiro Mahenge, kwa wale wanatoka maeneo wanafahamu. Hiyo ni one of the best school hiyo. Imetoa wasomi wengi, mawaziri wengi wamesoma hiyo Kwiro. Sasa anasema nilipokuwa form 1 nikawa wa kwanza, form 2 nikawa wa kwanza, kijana mzuri. Nilipofika form 3, bahati mbaya sana nikapata marafiki wabaya, wakanifundisha kuvuta bangi. Kwa hiyo anasema nikawa baadaye nikabobea, nikawazidi walimu wangu walionifundisha. Sasa anasema siku moja, kumbuka seminari, kwa hiyo wanasomea wengi wa, baadhi yao pengine wangekuwa mapadri, maana wenzetu hao wanapitia hizo shule za seminari. Sasa ilipofika sikukuu ya matawi, kwa wale waliotokea Roman Catholic wanafahamu sikukuu ya matawi, watu huwa wanakuja na matawi kanisani, yanabarikiwa, afu mnaenda mnatundika nyumbani, si ndio? Kwa hiyo watu wakaja na matawi, wana wengi wanabeba vile vitawi vya mitende nini, vitu vidogo vidogo. Yeye kwa ajili ya bangi akaenda akakata karibu nusu mti, litawi likubwa, akalibeba. Bangi haiwezi kukuacha salama. Sasa amekuja nalo litawi. Sasa mapadri, kumbuka yuko kwenye shule na walimu wake wanashangaa, wewe hii ni nini? Anasema sikukuu ya matawi. Wakamwambia sasa, Walipomwita ofisini akasema ninyi hamjaleta matawi, nyinyi mmeleta majani, hili ndio tawi. Akafukuzwa shule. Kwa hiyo yuko kijijini, bangi, gongo, nini. Lakini unapoongea naye unaona ni mtu bright, very smart. Nikamwambia mimi nataka nikusaidie urudi shule. Akasema mzee nitashukuru sana, mzee nitashukuru sana. Watu wakanionya, wakaniambia Kaganga, wewe unamjua huyo? Umuwezi huyo. Amefikia point of no return, humuwezi huyo. Mimi nikasema ah bwana, acheni hiyo bwana. Tukaachana naye siku hiyo, na mimi nikawa nafikiria namna ya kumsaidia. Jioni tumemlipa zile hela. Jioni sasa napita mtaa fulani, nimemkuta yuko chakali. Askofu, watu wamekuambia uniwezi, wewe uniwezi wewe. Ha? Na yeye mwenyewe ameshajikatia nini jamani? Lakini niwaambieni ya kwamba Mungu anaweza kuhuisha hata vitu vilivyokufa akarejesha uhai. Yes, hallelujah. Ndio dhima yetu ya leo. God is able to revive anything that is dead. Mungu anaweza kahuisha kitu chochote kilichokufa. It doesn't matter whether it is a hope, unalotumaini lililokufa, ndoa iliyokufa, afya. Wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita tumekuwa na wagonjwa hapa. Lakini nizungumzie wawili ambao walikuwa very serious. Kuna kijana wetu fundi umeme, nikaenda kumuona huko, nikaambiwa amepata ajali, sijui amepigwa, sijui na nini stories. Nikaenda Kizimkazi, yani nimemkuta yuko kwenye hali mbaya, haongei, amevimba mdomo, uso, amepigwa kila mmoja. Kibinadamu nikasema do, huu mtihani huu. Lakini hivi ninavyozungumza leo yuko nyumbani anaongea. Yesu anaweza akahuisha watu wa Bwana. Tunaweza tukampigia Mungu makofi makubwa sana ya shukurani. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura 37 mstari wa 5 kuna story inayojulikana sana ya mifupa mikavu. Ezekiel 37:5 inasema hivi: Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Mungu tunaomba yabariki maneno haya katika jina la Yesu. Amen. Mifupa mikavu itaishi. Ndio kichwa cha somo letu. Mifupa mikavu itaishi. Sasa naomba uniangalie. Nataka uimagine. Kwa Kiswahili kuimagine ni kupiga picha, taswira kwamba wewe ndiye Nabii Ezekieli. Mwambie, nisaidie jirani yako, mwambie wewe ni Nabii Ezekieli. Hata kama ni mwanamke, mwambie wewe leo ni Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Amepokea unabii huo. Mwambie wewe ni Ezekieli wa maisha yako. Sasa fikiria wewe ni Ezekieli, Mungu anakutokea. Halafu anasema twende kwenye ziara, kwenye maono, lakini kwenye maono. Wapi? Mungu anasema twende kwenye bonde mahali fulani. Unafikiri labda anataka kwenda kukuonyesha dhahabu, fedha. Lakini unapofika juu ya mlima unaliangalia bonde limejaa, bonde limejaa mifupa ya wanadamu mikavu. Bonde lote limejaa mifupa. Na wakati unashangaa shangaa, Mungu anakuuliza swali, mwanadamu, je, mifupa hii itaishi? Sasa leo tuna mambo mengi. Kwa nini Mungu anamuonyesha Ezekieli Mifupa. Asubuhi nilisema, naomba nirudie. Wengi wetu sisi wa Kristo leo tunasoma Biblia lakini hatujifunzi Biblia. Kuna tofauti ya kusoma Biblia na kujifunza Biblia. Tunapojifunza Biblia tunasoma taratibu, tunajiuliza maswali. Kwa nini hii mifupa? Kwa nini Mungu anamuonyesha Ezekieli mifupa? Na ukiuliza maswali haya usitafute majibu nje ya Bible. Wanatheolojia wanasema the Bible speak for itself. Biblia inajieleza yenyewe. Maswali na majibu yako humu humu. Yes, Musa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anamuonyesha mifupa? Ni kwa sababu Israeli wakati huu walikuwa wamechukuliwa utumwa Babeli. Na huko hali ikawa ngumu kiasi kwamba wakawa na msemo kuelezea hiyo hali ngumu ya kwamba tunahisi mifupa yetu imekauka. Ezekiel 37:11 inasema hivyo. Wapi nimetoa 37:11? Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Naona mifupa ni nyumba ya nini jamani? Israeli. Tazama wao husema, wanasemaje? Mifupa yetu imekauka. Maana yake nini? Matumaini yetu yametupotea. Hakuna matumaini tena. Tumekataliwa mbali kabisa. Kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema we have been disconnected. Yaani ni pale ambapo unatembea lakini unahisi ya kwamba umekuwa disconnected, yani hakuna connection kati yako na Mungu. Hakuna uhusiano tena kati yako na Mungu. Unaweza ukaimba, ukahubiri, ukafanya nini, but deep down you unajua kabisa ya kwamba kuna mawasiliano yamekatika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtokea, anamuuliza swali, e mwanadamu, mifupa hii inaweza ikaishi? Ni kama anamwambia hivi, unaiona hii mifupa hii ni Israeli. Wanatembea lakini ni mifupa mikavu. Wanaimba lakini ni mifupa mikavu. Wanahubiri lakini ni mifupa mikavu. Kwa sababu ndani yao hakuna connection. Unajua mtu anapokufa, siku ile mnapouzika mwili wake wote uko sawa sawa, uko connected. Lakini mkishamzika, decomposition inaanza kutokea. Mwili ule baadaye unaoza. Ukienda baada ya miaka mingi unakuta mifupa imegawanyika. Kichwa kiko kule, mifupa ya mapaja iko kule, mifupa ya mbavu iko kule. Everything is disconnected. Ni kama anamwambia hawa watu, angalia jinsi ambavyo kwa kuwa wameniacha mimi, wako mbali na mimi, je, wanaweza wakarejea? Ezekieli anamwambia Mungu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tutakwenda kuomba kwa dakika chache. Sielewi ni mfupa wako mkavu ni nini. Mungu anapokuangalia anaona uhai wa kiroho ndani yako. Mungu anapoangalia ndoa zetu anaona kuna amani ndani au maumivu na majeraha. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji anazungumza kwa namna utani, lakini ndani yake kuna ukweli. Anasema unajua, wakati mwingine hawa kina mama unasikia wanaomba, halafu ukisikiliza kwa makini unaona sio kama hasa wamejazwa na roho, unasikia kabisa maumivu, uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya mateso wanayopata kutoka kwa baba ambao wakirudi wamekasirika, wameamaki, hawana mazungumzo mazuri na wao. Mama mmoja ananipigia simu Dodoma, ananiambia, baba, Mchungaji, naomba uniombee. Tumechuma na mume wangu, tulioana tukiwa hatuna chochote, na mimi nikakubali tu kwa sababu ninajua tutaanza maisha pamoja. Akasema tukaanza kuuza maandazi na vitumbua. Anasema nilikuwa nakaanga vitumbua kuanzia saa 8 za usiku mpaka saa 11 napeleka mashuleni. Wakati mume wangu hana chochote cha kufanya. Unajua wanaume kuna biashara hawezi kufanya. Yaani mwambie mwanaume akauze maandazi ngumu. Kwa hiyo mama alikuwa anakaanga mwenyewe anaenda kuuza maandazi. Anasema baba anabakia na watoto, wakati mambo magumu anabakia na watoto. Anasaidia, anaogesha watoto, anasema kila kitu kilikuwa sawa sawa. Mimi ndio nilikuwa na run nyumba na sikuwa na shida na hilo. Anasema mambo yakaendelea, Mungu akaanza kutubariki. Sema Mungu huwa anabariki. Na mtabarikiwa ninyi in the mighty name of Jesus. Sema amina watu wa Bwana. Lakini mkibarikiwa msianzishe mateso. Kwa hiyo anasema ghafla baadaye kutoka maandazi na vitumbua na nini tukanunua bodaboda ya kwanza. Sasa mwanaume ana step in. Mwanaume hawezi kuuza maandazi lakini kwenye bodaboda. Mwanamke hawezi kuendesha bodaboda. Yaani ukuta bodaboda mwanamke si ni wachache sana. Kwa hiyo baba akaanza sasa, na kwa sababu mama anamwamini, kwa hiyo kununua bodaboda anampa baba. Baba akanunua bodaboda, wakaendesha, wakanunua bodaboda ya pili. Anasema maisha yakaendelea, miaka ikaendelea, wakanunua bajaji ya kwanza, wakanunua bajaji ya pili, wakajenga nyumba. Ghafla baba akaanza kuchelewa kurudi kwa sababu wateja ni wengi. Baadaye baba akaanza kulala, anasema nilimpeleka mteja sijui wilaya ya Iramba. Baadaye mzee siku mbili tatu hamna. Baadaye bajaji moja haipo. Mama anashangaa, ndio tayari jamaa na mtoto wa nje wa nini wa nini. Anashangaa shangaa, anafukuzwa, anakwenda mahakamani, anashangaa mali zote zimeandikwa jina la baba. Akina mama walivyo na moyo mzuri, unanunua hawaulizi. Nisikilizeni wanawake wa siku hizi, muulizage tunaandika nani hapa? Hello. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja mshirika mwenye akili na mume wake anasema, mume wangu nakupenda sana, lakini unajua kila kitu tuandike watoto wetu, nyumba watoto. Unajua wanaume wanageukaga. Sio wa ZICC wa Singida yule. Hapo wa ZICC wako vizuri sana, sema amina watu wa Bwana. Akina mama niitikieni amina. Maumivu sasa. Mama amefukuzwa kwenye nyumba. Ameenda mahakamani, amepoteza haki yake. Unaweza kuona uchungu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe ni vita za kiroho katika maisha yako. Biashara zilizokufa. Kuna biashara ukienda mahali unaona hii biashara ina uhai. Kuna biashara unaenda unaona hii imefanya nini? Yaani unaweza ukaenda kwenye genge, si tunafahamu haya magenge yanauza mboga mboga na nini eh? Unaona ndizi zimekauka, vitunguu vimefanya nini? Kauka, ndimu zimefanya nini? Ujue hii biashara ina mifupa mikavu. Lakini Mungu anaweza kahuisha leo, sema amina. Nasema Mungu anaweza kahuisha leo. Kama unaamini, mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Jamani, mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Hallelujah. Ezekiel anaambiwa tabiri mifupa hii mikavu. Akaona muujiza mkubwa ambao hajawahi kuona kwenye maisha yake. Aliposimama ghafla, lile bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu imetapakaa kila mahali, mafuvu ya kichwa yamesambaa kila mahali, mifupa ya mapaja imesambaa kila mahali, mifupa ya mbavu kila mahali, mifupa ya kona. Ghafla akaona kishindo kikubwa, upepo ukaja ukavuma, akasikia kaka kaka kaka, vichwa vikaanza kutembea, Paja yakaanza kutembea, kila mahali pakaanza kuunganika. Ghafla likawa jeshi kubwa. Bwana afufue mambo yaliyokufa. Ninarejesha biashara zako, ndoa yako, afya yako. Hakuna anayenielewa, sema amina. Kuna upepo umeachiliwa, upepo wa kisulisuli. Kariakoo hii sio ya kawaida, sio Kariakoo ile. Kuna wingu limeachiliwa, kuna wingu limeachiliwa, kuna wingu limeachiliwa, kuna vitu vina ayaya ayayayaya ayayaya. Kichwa hakikwenda kukaa kwenye paja, kikakaa kwenye shingo. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Mifupa ya paja ikakaa mahali pake, mbavu zikakaa mahali pake, lakini ikawa ni mifupa tu, ni maskeletoni. Ndipo Mungu akaleta uhai, akaleta pumzi. Ghafla ikaanza kutembea, yale magonjwa sugu yakaondoka, matatizo sugu yakaondoka. Hakuna anayenielewa, sema amina. Amina, watu wa Bwana. Nasema kuna upepo umeachiliwa. Nasema kuna upepo umeachiliwa. Nasema kuna wingu limeachiliwa. ZICC kuna wingu limeachiliwa. Mifupa mikavu itaishi. Anasema itaishi, sema amina, watu wa Bwana. Lakini ilitokeaje? Nimalize leo, sitaki kukaa sana. Moja, ili mifupa mikavu iishi, ni lazima kwanza ugundue ya kwamba kuna mifupa mikavu. Yaani kama huoni shida kwenye ndoa na kuna shida na huioni, itaendelea kuwa nini jamani? Shida. Kama sioni shida kwenye maisha yangu ya Kikristo, lakini ukweli watu wanaangalia wanaona shida, lakini mwenyewe sioni, itaendelea kuwa nini jamani? Shida. Ndio maana Mungu anamuita Ezekiel kwenye ile tua kumtazamisha, anamwambia angalia hali hii, unaiona? Unaona mifupa hii mikavu? Hawa ni Israeli. Ili ufili ya kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaita ni kupita kwenye postmortem ya kiroho, kwenye x-ray ya kiroho, unajipitisha kwenye MRI ya kiroho. Na ukipita humo, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, atasema hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa kuna shida. Yaani hutahitaji mtu kukuonyesha shida, utaiona wewe mwenyewe. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Muulize jirani yako, unaiona shida? Anasemaje? Na nyinyi wanandoa mkaige pamoja, sawa jamani? Ili mkiongea mnaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize tena, unaiona shida? Kwenye kazi unaona shida? Kwenye biashara yako unaona shida? Au unaona kila kitu kiko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha ya kiroho unaona shida? Ulikuwa mwombaji wewe, siku hizi uombi, why? Huoni shida? Ulikuwa mtoaji sana, lakini sasa hivi haiwezekani. Why? Huoni shida kweli? Jumapili ulikuwa unatamani ije. Mimi mwenzenu Jumapili ikiishaga natamani kesho yake iwe Jumapili. Wewe unaonaje Jumapili? Au inatokezea, hey, kumbe ni Jumapili. Mama yangu Jumapili. Huoni shida? Mungu leo anakuchukua, anakupitisha kwenye bonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, hatua ya pili sasa ni kukubali ya kwamba mimi siwezi kuifanya hii mifupa mikavu ikawa hai. Unajua kuna mambo wewe mwenyewe unaweza ukayafanya. Kuna mambo unafikia stage yani huwezi tena. Ndio maana Mungu anamtokea Hezekia, anamwambiaje? Anamwambia unaona mifupa hiyo? Hezekia anasema ninaona. Mungu anamuuliza swali, unaweza, inaweza ikaishi? Hezekia kusema nafikiri ninaweza, nitajitahidi, Nitaweka mipango, nitaweka mikakati ili mifupa iishi. Hapana. Hezekia akasema, Bwana wewe unajua, wewe unaweza. Hakuna anayeweza kurekebisha changamoto unazopitia, ni Mungu peke yake. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Haijalishi ya kwamba umefikia mahali watu wanasema hivi huwezi kutengenezeka tena, kwa Mungu yote yanawezekana. Jamani, amina. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Yule kijana rafiki yangu aliyenisaidia, nikakuta jioni amelewa chakali na yeye mwenyewe amekata tamaa. Unaweza ukaona amelewa, lakini bado alikuwa na akili kwa sababu alikuwa analia. Anasema, mimi askofu, najua unataka kunisaidia lakini huwezi, niache tu. Nikaelewa huyu mtu anatamani kubadilika lakini hawezi. Nikasubiri pombe iishe kwanza. Kesho yake amekuja kwa wasiwasi pale kazini. Nikamwambia leo nitakulipa usifanye kazi. Nikamlipa ile siku, nikakaa naye, nikaanza kusoma naye Biblia. Nikaanza kumwambia, sikiliza George, ninajua umekata tamaa, ninajua watu wamekata tamaa, ndugu zako wamekukatia tamaa, baba amekukatia tamaa, mama amekukatia tamaa, lakini nikamwambia nataka nikuonyeshe mtu ambaye hajakukatia tamaa. Akanambia najua ni wewe. Nikamwambia hamna, umekosea, hata mimi nimeshakukatia tamaa. Ninamjua yeye ambaye hajakukatia tamaa, jina lake anaitwa Yesu. Yesu. Niwahi kuwa na rafiki zangu, tukawa tunasaidiana kazi ya Mungu kutoka nje, lakini baadaye kweli nilikosea na nikawaomba radhi sana. Wakanambia tunakusamehe, lakini hatutafanya kazi na wewe tena. Hao ni wanadamu, lakini Mungu akanambia ya kwamba nimekusamehe na nitafanya kazi na wewe tena. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Yuko yeye ambaye hajakukatia tamaa. Nikamwambia George, ninamjua. Ninamjua kwa sababu hata mimi nilikatiwa tamaa, ndugu zangu walikata tamaa. Nilikutana naye nikiwa Zanzibar usiku saa 9 za usiku tarehe 29, akaniambia sijakukatia tamaa Kaganga, twende safari, twende. Yaani huyo hawezi. George akampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jamani, amina. To make the story short, George akarudi shuleni, akamaliza form 4, akafaulu kwa division 2. George badala ya kwenda high school akasema, baba, mimi nataka nikatishe niende kwenye ualimu kwanza, nianze kupiga hela mapema, nitasomaga baadaye. Hivi ninavyozungumza George ni mwalimu, ameoa, ana watoto wawili, ni mzee wa kanisa, anaendelea, anaendelea. Jamani, amina watu wa Bwana, mifupa mikavu itaishi. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Mifupa mikavu itaishi. Kuna wimbo wanaimbaga, mifupa mikavu na itabiria. Mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema jambo la kwanza, lazima ugundue kuna mfupa mkavu. Na inawezekana mfupa mkavu huo ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Humu kwenye ulimwengu huu wa kawaida tunakuona unatembea hivi, lakini Mungu anapoangalia anaona ni mfupa mkavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mfupa uko wapi? Kwenye ndoa, kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaendelea. Unaweza kumpigia Mungu makofi ya shukrani sana. Ndio maana kanisani si mahali pa kujaji watu. Jamani, amina watu wa Bwana. Oh, huyu kwa nini umemruhusu kwenda zako? Wewe fanya shughuli zako na niachie na mimi nifanye shughuli zangu. Kuna mmoja fundi umeme, yeye ni fundi umeme, ananijia ananiambia mchungaji anataka kunielekeza mambo ya kanisa. Nikamwambia yeye tulia, wewe ushughulika na umeme, mimi acha nishughulike na nini? Na kanisa.
Mimi nikija ofisini kwako sikuingilii nini? Kama wewe ni fundi seremala siwezi kuja hapa kusema mbona kiti hiki kimekaa huko, kiti chonga hapa. Nakuja nakuwa mpole ofisini kwako. This is my office, my friend. Na mimi niache, nipe raha. Jamani, amina watu wa Bwana. Ninajua huu ni mfupa, lakini ninamjua yeye ambaye anaweza akabadilisha mfupa ukawa hai. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Mwambie kila mtu afanye kazi yake, tusiingiliane. Kuna watu hawana ustaarabu kweli. Anakuja kwenye nyumba yako, sitting room, halafu ghafla anaanza, hii TV kwa nini imekaa hapa? Hii TV ingekaa hapa. TV haikaage hapa. Unashangaa kochi lako, ili kochi natakiwa lisogee mbele kidogo. Kisha chukua TV na ni remote zamani. Sema kuna channel moja nzuri sana hamuijui tu. Jamani, ukiingia kwenye ofisi ya mtu unatakiwa uwe mstaarabu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Siku moja nilienda Paje huko, nikaona benki NMB. Nikasema hapo usikute kuna mshirika wangu. Nikaingia. Kwa kweli nikakuta mshirika wangu. Unajua nilikaa si dakika mbili. Sasa haiwezekani ufika pale ndio unaanza. Wewe meneja wako yuko wapi? Kalete chai, mnakunywaga chai hapa? Kwenye ofisi ya mtu yake. Si nilikaa dakika mbili tu, yani haraka haraka. Sharp nikawasalimia, nikabariki hapo. Yeye ndio akanitambulisha kwa meneja wake. Meneja huyu ni mchungaji wangu bwana, askofu wangu. Okay bwana, karibu bwana. Sema mbarikiwe jamani, kazi iendelee. Sasa wewe ulishawahi kuona wapi umefika kwenye ofisi ya mtu unakaa, chai mnakunywaga hapa, si nini? Mwambie jirani yako kila mtu afanye kazi yake. Jamani, amina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mifupa mikavu itaishi. Biashara zilizokufa zitainuka. Ndoa zinazopata shida zitainuka. I'm telling you, mama endelea kuomba. We baba endelea kuomba. Maana wakati fulani tunawasemaga tu wa baba na kuna wamama watata. Mimi nilikuwa na brother yangu, mama akawa ananiambia, wewe yule kakako anapigwa. Nikamwambia haiwezekani. Anapigwa, anapigwa. Sasa nikaenda kumtembelea brother bwana. Alo, nilishangaa bwana, amechelewa kurudi akakunjwa. Alup. Alioa mama kinyachusa amepanda kweli kweli. Sasa kabla za kangu anapigwa na mama. Nisamee mama, nisamee. Mimi baadaye nilipotoka ni kama brother unapigwaje? Kwa sababu nilikuwa sijaokoka, mimi nashangaa sana, brother unapigwaje? Akanambia mimi sijaamua tu. Mwongo. Anasema hivi bwana mdogo kweli, mimi nimaanisha hasa. Halafu nianze na vichwa. Sema mwongo anapigwa. Tunataka tuanze benchi la wanaume wanaopigwa. Lakini ashukuriwe Bwana, hapa ZICC hakuna mwanamke kupigwa wala hakuna mwanaume kupigwa. Akikuudhi unapiga magoti, unasema Baba, katika jina la Yesu, huyu mke wangu sio yule niliyemwoa, sio yule mchumba ambaye alikuwa mpole. Hii ni Radio Tanzania, ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Matumizi mabaya ya fedha ninayafunga katika jina la Yesu Kristo. Majibu ya kijeuri ninayafunga katika jina la Yesu. Mama unalia mbele za Bwana, unasema Baba, huyu sio yule mchumba wangu niliyekutana naye wakati ule, yule ambaye alikuwa ananitumia message asubuhi, mchana, jioni, I miss you, you are my love, you are my honey, you are my carpet, you are my whatever. Ninakataa, ninarejea. Mshtaki kwenye mahakama isiyoshindwa, utashangaa jamaa linabadilika. Sasa wewe mtu kishaharibikiwa, amelala ndani, unaanza maombi huko ndani, pepo mchafu.
Hujaelewa mapepo wewe. Mimi nakwambia huna hekima. Mwanamke mmoja mchungaji, mimi nilikuwa namuombea kanitandika. Nikamwambia ulikuwa unamuombea saa ngapi? Anasema usiku. Ulikuwa unamuombea pepo mchafu, mwachie mume wangu. Pepo shetani, una mamlaka, mwachie mume wangu. Pepo jamaa likakurupuka. Mimi na mama pepo, mimi na mapepo. Mama pepo. Unavizia ameondoka. Jamani, amina. Unachukua suruali anazovaa, unazishika, unaziombea katika jina la Yesu Kristo. Wakati amelala usingizi, unaweka mkono mwanamke, unaomba kimya kimya, unashandara humu ndani wa Pentekoste. Mungu asikii kelele, Mungu anasikia shauku. Yes, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kikajamaa kingine ananipigia, nimefukuzwa nyumba. Kwa nini maombi? Nyumba yako sio yangu. Umepanga? Hey, hapa amepanga Abdalla, hapa John. Yeye anaanzia usiku. Baba, katika jina la Yesu ninafunga mapepo ya Zanzibar. Kweli jamani, kweli. Kweli. Nyinyi mnatoka ZICC kweli kwa mzee wa viwango na uwiano. Msiniangushe, hapa ni viwango na uwiano. Washirika wa Kariakoo wana akili, wana ufahamu, wana maarifa, wanajua mazingira, wanajua nyakati, wanajua wako wapi, wanajitambua. ZICC, piga kelele. Mimi ningekuwa mshirika ningesali Kariakoo, my friend. Nisali wapi? Niende wapi? Tatizo mtu na watu, la asubuhi yuko hapa, jioni yuko hapa, wanapigwa pigwa matango. Wewe jirani yako acha kuzurura wewe. Hamtaki, mwambie acha kuzurura. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka mifupa mikavu iishi? Jambo la kwanza, tambua huo mfupa. Sawa sawa jamani. Jambo la pili, usijiamini kwamba unaweza ukabadilisha huo mfupa. Never, mwachie Mungu. Sawa sawa watu wa Bwana. Jambo la tatu, sema na huo nini? Mfupa. Mungu, let me finish this. Mungu anamwambia Ezekiel, anasema umeona mfupa eh? Halafu anamwambia hivi, yatabirie, sema nao. Kasome vizuri Biblia yako. Mungu hakusema enyi mifupa mikavu ishi. Anamwambia hivi, did you see? Umeona mifupa eh? Sema nayo. Sema na hali yako. Ezekiel akasimama akaanza kama chizi. Ungemuona ungefikiri jamaa hana akili. Anasema enyi mifupa mikavu simama na pumzi ya Mungu ingie ndani yenu. Ghafla akasikia kile kishindo kaka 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 kaka. Kuna wakati wa kwenda kwa nabii kuongea juu ya matatizo yako. Kuna wakati wa wewe mwenyewe kuzungumza na hayo matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata sisi tuna mifupa yetu tunataka tuongee nayo. Simama kwa miguu yako. Nataka nikupe dakika 3, 4, 5. Ni mfupa gani unaokusumbua?